Kwa nini baba ananifanyia yote haya? Kwa nini?
Unawezaje kumzuia simba mwenye njaa anapokuwa vitani?
Kama ulichokwenda kuenda hamna, kwa nini nisikuzuie?
Simba mwenye njaa haijawahi kukosa kitoweo kwenye msitu ambao ameuzoea. Inaonekana wewe una macho lakini hauoni.
Mimi naona, tena naona sana kuliko hata wewe. Sasa basi, naomba unisikilize kwa makini. Hicho unachokwenda kukifanya, naomba ukiache mara moja.
Siwezi kuacha. Siwezi kuona familia yangu inateseka alafu mimi nikakaa kimya. Lazima nipambane kama mwanaume. Mimi ni simba ambaye nimejificha kwa muda mrefu. Sasa acha nionyeshe makali yangu kwa mimi ni nani.
Tambua kuwa mimi ni shangazi yako. Hivyo basi, ya kupasa unisikilize kwa kila jambo ninalokuambia. Naomba urudi nyumbani kwa mama yako.
Siwezi kuacha hiki ambacho ninakifanya. Ngoja nitimize kile ambacho ninakifanya ili nionyeshe kuwa mimi ni simba zaidi yako.
Wewe sio simba yule ambaye mimi ni naye. Natambua kuwa simba ni naye ni huyu mmoja tu na sio wewe. Na kwa sasa hayuko hapa. Kwa hiyo tulia, usije ukapata madhara. Wa kukutetea hayupo.
Shangazi, naomba uniache. Shangazi, naomba uniachie mkono. Kwa hili siwezi kukaa kimya. Naomba uniache shangazi.
Wewe ndio uliosababisha Hebugwa kutoka hapa nyumbani. Nadhani angekuwepo yeye, haya yote yasingetokea. Ila kwa makosa yako, kuto kumpenda mtoto wako, ndio umesababisha haya yote. Kinakuuliza nini? Au kipi unachoshangaa ambacho hukijui? Hayo ndio malezi bora kwa mtoto? Tangia yuko kitoto kichanga hukipendi mpaka anakuwa. Kwa nini kwanza ulikuwa unafanya hivyo? Na ulikuwa unafanya kwa sababu zipi?
Wifi, nilimlea vile kwa sababu babake aliondoka mapema. Nilimlea kama mtoto wa kambo ili aweze kujifunza maisha.
Ndo hadi anakuwa mtu mzima. Unapendelea? Eti babake aliondoka mapema. Sawa, babake ameondoka. Wewe ilitakiwa ukae na kumlea vizuri yule mtoto na sio kumfukuza wala sio kumfanyia yale yote uliyomfanyia. Tambua kuwa yule ni mtoto wako. Ni kizazi chako cha kwanza. Usingeitwa mwanamke bila kupitia yeye.
Sikujua kama yatatokea haya. Mpaka sasa nakumbuka mwanangu. Sijui yuko wapi na nitampata wapi. Wifi, nisamehe.
Swala la kumkataa kisu naomba ulisahau. Acha mara moja, kwa sababu wewe ndio ulompa malezi hayo. Unampa amri, anafanya anachokitaka. Kwa hiyo kisu hapaswi kufukuzwa hapa au wewe kumkataa kisu. Msamehe kama ulivyokuwa unamsamehe kipindi cha mwanzo alivyokuwa anafanya makosa. Tambua kisu ni mtoto wako. Hebugwa pia ni mtoto wako. Sasa usirudie kosa ulilolifanya kwa Hebugwa.
Nimekuelewa wifi. Nitamsamehe Kisu na yeye ajifunze kuwa msikivu.
Mwenyekiti, kitu ambacho amekifanya mzee wa Dala mimi sijakipenda. Yeye anakujaje kunipigia mimi mama yangu? Anakujaje kuinyanyasa familia yangu wakati mimi mwanae nishaachana naye? Kosa langu mimi ni lipi? Kosa langu ni lipi? Eh? Yaani anakuja anamnyanyasa mama yangu bila sababu za msingi. Nimemkosea kitu gani? Nimemkosea nini mimi? Mwenyekiti, naomba sheria ifuate mkondo wake kwenye hili. Na kama itakuwa nyinyi mmeshindwa kufuata mkondo wake, sheria imeshindwa kufuata mkondo wake, mimi nitajichukulia sheria mkononi. Nitamfanya kitu kibaya, nitamfanya kitu kigumu sana, alafu mje kuniona mimi ni simba kwenye kijiji.
Kisu, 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 Kisu. Sikiliza. Ongea basi kwa utaratibu, eh? Mimi nitakuelewaje mwanangu?
Nimekwambia hivi, mzee wa Mdala amekuja kunipigia mama yangu. Sasa Naomba sheria ifuate mkondo wake. Na kama itakuwa nyinyi mmeshindwa kufuata sheria, mimi nitajichukulia sheria mkononi. Kama nyinyi hamjawahi kuyaona makali yangu, hamjawahi kuniona mimi naonyesha kuwa mimi ni mwamba zaidi yao, mimi nitawaonyesha kuwa mimi ni nani.
Nimekuelewa, tulia. Nimekusikiliza kwa uzuri sana. Huko ndo kuongea. Ongea kwa pointi, mwenyekiti akuelewe. Unasikia eh? Mimi mwenyekiti mmenichagua kwa ajili hiyo. Hakuna shida. Mzee Wandala wa kumpiga mama yako wewe, hapo haitowezekana. Sheria itachukua mkondo wake. Hakuna shida. Umenisikia?
Mwenyekiti, nakupa siku hizi. Siku hizi.
Kisu, usiwe na sababu ya kunipa siku mbili. Mimi ndio najua nini kinachoendelea. Mimi ndio najua cha kufanya. Nitakwenda kwa Wandala, nitamfuata, nitakaa naye, alafu nitajua nini alichokifanya na sheria itachukua mkondo wake.
Ukishindwa kutekeleza mwenyekiti, sheria ikishindwa kufuata mkondo wake, mtajua upande wangu. Mtajua kwamba mimi ni nani.
Yeye analeta malalamiko, alafu analeta sasa ukali. Ananihamakia mimi mwenyekiti.
Wifi yangu nishamtafuta sana mtoto wangu, ila mpaka sasa hata sijui wapi aliko.
Mimi ndo simba mwenye njaa. Hawezi kukaa kimya pindi kitoweo kinapoonekana. Tayari. Tayari nimeshafanya mambo.
Tayari nini sasa?
Tayari nini? Ishaenda kwa mwenyekiti. Ishaenda kwa mwenyekiti, nimemwambia kila kitu. Mwenyekiti analishughulikia hili swala. Siwezi kuona familia yangu inanyanyasika alafu mimi nikakaa kimya. Lazima nionyeshe wanaume wangu kama mwanaume. Tayari. Siwezi kukaa kimya kwenye hili. Siwezi kabisa.
Ushaenda kwa mwenyekiti?
Nimeenda. Mwenyekiti ndo mlinzi kwenye hiki kijiji. Mwenyekiti ndo anomaliza matatizo yote. Na ndo maana mimi nilivyotokea hili swala nimelipeleka moja kwa moja kwa mwenyekiti. Sasa hivi liko serikalini. Mama yangu, sasa tutaishi kwa amani. Sijui unanielewa mamangu. Lazima niwaonyeshe kuwa mimi ndo mwanaume. Mimi ndo simba niliyojificha kichakani. Na
Kwa hiyo huyo mwenyekiti wewe unamwamini?
kwa nini usimwamini? Kama ingekuwa aminiki asingepewa mwenyekiti, asingepewa uongozi. Hadi anafikia hatua kupewa uongozi, na maana kwamba yeye kila mtu anamwamini kwenye hiki kijiji.
Shida yako wewe ushauriki. Hayo mambo singepeleka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti mwenyewe haeleweki.
Hii.
Hivi una matatizo gani wewe?
Hivi shangazi, wewe unajielewa wewe? Wewe una akili kweli wewe? Haya, kesi hapa tukishindwa kumpelekea mwenyekiti unataka tumpelekee nani? Lazima tumpelekee mwenyekiti. Na ndio maana ilivyotokea hili tatizo kwa familia yangu, mimi nikasema siwezi kukaa kimya, lazima niende kwenye uongozi wa serikali. Serikali ndio kila kitu. Kwa hiyo shangazi, wewe ukitaka babake Farishna anakuja hapa anamwadhibu mamangu, alafu mimi nikae kimya? Siwezi kukaa kimya. Siwezi kusubutu kuona babake Farishna anamnyanyasa mamangu na mimi nikaendelea kukaa kimya. Hiko kitu sitoruhusu.
Umeharibu kila kitu. Sasa ngoja nikwambie kitu. Mwenyekiti huyo huyo unayemwamini wewe, unaweza ukampelekea kesi na akachukua maamuzi ambayo anayojua yeye na sio kukushughulikia wewe kesi yako. Anaweza akaja hapa akasema hameni kwenye nyumba yenu kwa sababu kesi yenu nimeitatua. Haya, wewe utaenda wapi na mama?
Huyu shangazi za mwamwa nini? Hivi shangazi, mama, shangazi ana akili kweli? Akijua anachokiongea. Hii zaingia zatoka eh?
Sasa unamtukana shangazi yako, si ndio maana yake? We mtoto,
Sasa mama muone kabisa kama anaongea pumbo huyu. Eh? Umuone kama anaongea porojo. Huyu si hatutakii mema mama. Na ndio maana swala nilivyopeleka serikalini yeye anapinga. Mama yangu, hebu niambie. Sehemu sahihi ni wapi?
Wifi yote umeyataka wewe. Yaani umemchukua mtoto mzuri ukamtimua hapa nyumbani. Yaani sawa, yani wifi yangu, yani sijui nikuelezee kitu gani ili unielewe. Umefuta Bakari, umeandika Beka. Haya, Beka ndo huyo sasa. Beka huyo hapa.
Kwa mimi Beka. Au shangazi unajua nakuheshimu sana. Shangazi nakuheshimu. Kwenye misingi ninayoisimamia kama mwanaume, niache nisimame kama mwanaume. Mimi najua wewe si tupendi, wewe unapenda sisi tuteseke.
Pumbavu mmoja wewe.
Wewe si tunapopata matatizo unaridhika.
hebu tulia.
Mtulie nini mama? Wakati wewe mwenyewe unamuona huyu. Huyu ni mjinga kama wajinga wengine, huyu ni mpumbavu kama wapumbavu wengine. Yaani mimi nachukua kesi naipeleka sehemu husika, alafu anatuambia kwamba mimi nimekosea. Hivi huyu ana akili kweli huyu? Huyu anajielewa kweli huyu?
Wifi yangu. Wifi yangu.
Mama, huyu sisi hatufai.
Kaa vizuri na mwanao. Kaa vizuri na mwanao.
Mama, huyu sisi hatufai.
Naomba umkanye mwanao.
Huyu hakuna mtu, huyu sio mtu wa kumsikiliza. Huyu ni mjinga kama wajinga wengine. Mama, walivyokuadhibu wewe inaonyesha wazi kwamba huyu anafurahia, anachekelea, yaani aina zote za furaha nazo huyu. Huyu mama sio mtu mzuri. Huyu ataendelea kutuletea matatizo kwa familia yetu. Mama, haki ya mama nakwambia huyu. Haki ya Mungu nakwambia huyu sio mtu mzuri.
Wewe ndio chanzo cha matatizo.
Shangazi, naomba ondoka nyumbani.
Wewe ndio chanzo cha matatizo.
Ondoka, ondoka hapa, umefuata nini bana? Si uondoke. Wewe hapa unasubiri nini?
Na utakaa hivyo hivyo. Utakaa hivyo hivyo.
Unachokisubiri hapa kitu gani? Mimi najua kwamba wewe si unakunogea tunapopata matatizo. Wewe unapenda sisi tunaponyanyasika hapa. Mimi ndo nishaamua sasa, nishapeleka kesi kwa mwenyekiti. Wewe unasemaje? Na tuone sasa kama mwenyekiti hili swala alimalizi. Tunajua kwamba wewe unafurahia. Mama, huyu sio mtu mzuri mama.
Baba,
Ndio mzee.
mimi sina uhakika kama mpango wako utafanikiwa, kwa sababu huyu binti yani amesimamia katika misingi yake, amedhamiria kabisa kujiua, na dalili hizo naziona. Kwa hiyo baba, kama hukujitahidi, nina uhakika wewe na mimi tutakuwa tumefeli katika mpango wetu.
Bamkwe, huo mpango upo sawa. Kinachopaswa wewe ni kuwaacha huru sasa hivi. Msapoti kwa kila jambo binti yako, ili mradi tu aweze kurudiana na Kisu. Lakini wakisharudiana, mimi nina imani na mpango mkubwa ambao nitaufanya. Huo ndo utapelekea yeye na Kisu kuachana moja kwa moja, na utakuja kuniamini mzee wangu.
Hili unaliongea kama ni kweli na umeichora vizuri hiyo ramani yako, utakuwa umenisaidia sana, kwa sababu mimi nimekuchagua wewe umuoe huyu binti yangu na si vinginevyo.
Usijali, niamini mimi, kwa sababu mimi ndo mkweo ambao umenichagua, na imani sitokuangusha Faza. Hichi ambacho tumekianzisha lazima kitafika tu. Na imani sijawahi kukuangusha hata kwenye mpango mmoja. Huu ni mpango kazi Faza. Kwa naomba uniamini mzee wangu. Kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sawa Faza, nitafanya yote kwa ajili yako. Mimi sipendi kukuona unateseka hivyo, kila siku nakaa na mawazo. Afu kisa Kisu. Ngoja tumalize hii mission.
Hivi ni kweli baba? Unaongea kutoka ndani ya moyo wako kweli?
Mwanangu, wewe mimi ni mwanangu kipenzi, tena kipenzi sana, halafu ni mwanangu wa pekee. Nikwambia kitu,
Niambie baba.
yaani hiki nilichokwambia kinatoka ndani ya moyo wangu. Unajua mwanangu, mimi kwanza nikiri kwamba mwanangu, nimekukosea, tena nimekukosea sana.
Ndio baba.
Kwa hiyo nakuomba ukae na uishi vizuri kabisa, usiwe na wasiwasi. Mimi mwanangu nimekukosea. Hivi mzazi ukisema kwamba unampenda mwanao, umempenda mwanao kama mimi ninavyokupenda wewe, halafu nikakunyima uhuru wa maisha yako, nikakunyima kile ambacho unakipenda, nikakuzuia, hayo hayajawa mapenzi ya mtu kumpenda mwanawe. Kwa hiyo nimejiuliza tena, nimeingia mpaka kwenye vitabu vya dini, nimeangalia, nikajua haiwezekani mimi nikuzuie wewe katika kitu ninachokipenda. Haiwezekani mimi nikuchagulie wewe mume.
Baba, mimi nasema asante. Tena asante sana. Na haina haja ya kusema umenikosea. Mimi nimesamehe kila kitu ambacho kimepita. Na kuanzia sasa nimesahau kila kitu baba ambacho kimepita. Ila na mimi nikuombe, kama kuna kitu nilikukwaza, Nisamehe baba yangu.
Mimi mwanangu hakuna ulichonikwaza. Na kama huamini mwanangu, we kamlete huyo kisu. Kamlete huyo kisu hapa nyumbani kwangu na mimi nitakufungisha ndoa wewe.
Asante baba. Asante sana baba. Sasa kabla ya kumleta kisu, naomba kwanza nipate uji mwingi, uji wa kutosha ili ninywe nipate nguvu. Na cha pili, naomba uniandalie ile zawadi ambayo uliniahidi, zawadi ya kuku mkubwa. Na nakuahidi baba, nitamla wote, sitabakiza hata mfupa. Sawa baba yangu?
Ah, mwanangu.
Be baba.
Sasa nitamwambia shangazi yako akusongee uji. Halafu mimi nitakwenda kukutafutia huyo kuku tena mkubwa kwelikweli. Ukimaliza tu nakupa zawadi ya kwanza, shamba ekari 20 ya mikorosho. Zawadi ya pili, mwanangu, mimi nakuoza kisu.
Ah, baba asante.